Mtazamaji wa TBC Digital na mtazamaji wa TBC1. Tupo eneo la feri jijini Dar es Salaam, eneo ambalo abiria wanasubiri kwa ajili ya kupanda vyombo vya usafiri majini. Na hii leo shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC limejikita katika eneo hili kuhakikisha ukaguzi wa vyombo vya usafiri majini unafanyika, ukitambua kwamba msimu huu ni msimu wa sikukuu. TBC Digital tumezungumza na watendaji wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC ambao wamekuja kwa ajili ya zoezi la ukaguzi wa vyombo vya usafiri majini.
Naitwa Rashidi Katonga, ni afisa mkaguzi wa vyombo vya majini. Tuko hapa katika bandari ya Azam Fast Ferry kwa ajili ya ukaguzi kwa kuangalia abiria wanakuwa katika kiwango kinachohitajika. Kwa sababu boti hizi hapa ni za abiria, zinapaswa kupakia abiria kulingana na idadi waliokuwa wameandikiwa. Hawaruhusiwi kuzidisha abiria. Kwa hiyo tumefika hapa kukagua na kujiridhisha kwamba abiria waliokatiwa tiketi ni wale wanaoruhusiwa kuingia katika chombo. Tutoe wito vile vile, kwa sababu TASAC ina mamlaka katika maziwa makuu na bahari. Ujumbe huu vile vile wafikishie wale watu ambao wanatoa huduma katika ziwa Victoria, wahakikishe kwamba wanapakia abiria kulingana na idadi walioruhusiwa.
Mimi mwenyewe kama msimamizi nahakikisha kwamba vile vile sheria hazivunji za mamlaka na za kimataifa na kadhalika.
Baadhi ya abiria wanaotumia vyombo vya majini wakawa na maoni tofauti kuhusu ukaguzi huo na kutoa ushauri huu.
Hata katika shirika linavyofanya hivi liweze kuweka vigezo vya vyombo vyenyewe vya usafiri kwamba ili chombo cha usafiri kionekane kina hali ya usalama wa juu lazima kiwe na kidesigniwe kwa design fulani. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho binafsi katika kusafiri na safiri sana nimekiona kina utofauti na huwa kinanifanya mimi nichague meli fulani baada ya meli nyingine.
Na baadhi ya mambo ambao wataweza kuyafanyia kazi baada ya kufanya ukaguzi kweli, maana watagundua baadhi ya makosa yaliyopo, aidha changamoto ambazo zitakazo zifanyiwe ufumbuzi.
Hawa wasafirishaji huwa wanajisahau, kwa hiyo liwe endelevu ili kwamba wajue kwamba tuna watu bado wanatutafuta katika kusafiri salama.
Inakuwa mkikagua inakuwa ni vizuri zaidi, inakuwa mnajua changamoto iko wapi, wapi pabovu, wapi pazima.
Ukaguzi huo umeambatana na elimu kwa manahodha wa vyombo hivyo vya usafiri majini ambao ndio wenye jukumu la kusafirisha abiria.
Mtazamaji wa TBC Digital na mtazamaji wa TBC1, hayo ni kwa uchache katika eneo hili la feri ambapo hii leo TBC Digital tumefika hapa kwa ajili ya kuangaza namna ambavyo shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC limejipanga kuhakikisha wananchi wanaotumia vyombo vya usafiri majini wanasafiri kwa usalama, lakini pia vyombo hivi ambavyo vinasafirisha abiria kwenda maeneo mbalimbali ya nchi vinakuwa salama. Langu jina ni Emmanuel Samuel.